Tulitoa kura nyingi sana. Akasema atatupa majority leader, alisema hakusema. Mwamwiri alipewa majority leader akupewa. Lakini kwa juzi na jana kunkuwa na Filifinyange na Tafirija. Kisha kule kule Likoni nawaambia kuna watu ambao wajifanya wao ni viongozi. Oh, mimi nitaka mpe kura wodi fulani. Lakini wakati Mwamwiri yuwachinjwa hapa katika kaunti ya Mombasa, yuwatolewa siwe majority leader, ndio waliokuwa kwanza wakitia signature. Ikiwa wewe wasema uongozi ni utetezi, na utetezi unaanza kutetea kwenu. Mimi Mishi Mboko nitasimama kutetea watu wa Likoni constituency. Na kama majority ilikuwa Likoni constituency, I will stand nikisema ya kwamba majority hatukuwa tumepewa by favor. Sisi difference yetu na yule wa pili wa Abdulswamad tulikuwa na almost 8,000 votes kama difference. Tulikuwa hatufai kupewa majority leader sisi. Tulikuwa hatufai, ilikuwa kwa mkituko sisi. Sasa kuingia Tafurija na Mafilifinyange, wengine wakiwa mitaani, oh sisi tumtengwa kwa kuwa tuko na nani? Tutakuita msaliti, maanake ulitia signature Mwamwiri kuuliwa na ni mtu wa Likoni. Mwamwiri auliwe na wewe ni Mlikoni, na Mwamwiri auliwe tolewa, alafu kisha wewe waja kusema hawajua mimi ninatengwa, sijui mama Mishi, sina mama, sasa nina mama mwingine. Mimi nataka mtoto ambaye hana utetezi kutetea watu wake. Mtoto wewe ambaye hujui uongozi wa kwanza ni utetezi. You fight for your people and you stand for your people. Kama you cannot stand for your people, you cannot fight for your people, utamfightia nani mwingine? Watu lazima waambiane ukweli. Mimi huu uongozi mimi siogopi. Mwanangu Mzee Kea yuko hapa bwana. Kuzaliwa ni siku moja, kufa ni siku moja. Unaona, huu uongozi anaotoa ni Mwenyezi Mungu. Na watu kwa hii siasa waheshimiane. Na watu kwa hii siasa wasikanyagane. Sisi Likoni tuonekane sisi ni afterthoughts. Ati tunaonekana sisi ni afterthoughts sisi. Tuvushe sisi tuwe ni gogo. Na sisi watu wa Likoni si watu ati mtu ata huyu ndio nani, ati huyu ndio nani na wewe hata una voti yetu. Likoni tunajielewa sana na tulijielewa kitambo sana, na hatutapelekwa vile wanavyotupeleka. Hawatatupeleka vile wanavyotupeleka sisi. Tuko na heshima na watu waturegeshe heshima yetu. Hiyo sisi ndio tunataka. Sawa sawa jamani.
Hii ni Annisaa TV.